Boma la Utete. Mama analala, mama wako, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Kwani umtaa leo mbona mmepoa? Mtu.
Wewe njoo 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 njoo. Oya bi mkubwa njoo. Nakuokotea mawe.
Mbona ghafla hivi?
Njoo, sio ghafla, njoo hapa.
Baba huyo.
Babako na kaa pale, njoo hapa. Kaa hapa.
Uangalie basi na hali yangu babangu, usinipokee namna hiyo.
Kaa nitakupasua mtumbo, kaa chini. Sikia bi mkubwa, nataka hela zangu.
Kweli hela mwanaalamu. Mimi si mama yako mimi.
Hata kama mama, ungejua kuzitafuta. Mimi nimeenda huko napambana nipate hela na kurushia, utengeneze nyumba leo narudi na nipa nyumba kibanda. Ndio nini sasa?
Wewe koma, shika adabu yako, chunga mdomo wako, mimi mama yako.
Ungejua kuzitafuta.
Sawa, nisikilize, maana hapa naweza nikaula wachuya. Nisikilize babangu. Kweli yeye ulikuwa unanitumia na ulikuwa unanitumia hela nyingi sana. Mara ya kwanza mimi nilinunua Magomeni kama utakwenda Kigogo. Mvua chwa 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 kama unavyojua mvua za daa. Tukawa tunaelea. Cha kufia nini? Kujiokoa ndo kaja kununua Mbezi mwisho. Haya, kuna jamaa alikuwa anaingia madarakani naye vunja vunja, tulikuwa tumuziwa barabarani. Mwisho wa siku ndo tukaja kukimbilia huku polini, ndo tukaja huku nje ya mji.
Sikia bi mkubwa, hizo porojo unazonipa. Hizo porojo bi mkubwa, nataka hela yangu. Najua hapa huna cha kujitetea, nakupa siku hizi 2 day. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nakupa siku 2. Nataka hela zangu.
Sawa baba.
Nakupiga mapanga.
Yaani mimi kupandisha pressure kila siku. Niishushe. Ah! Wewe unaona mkodolea nani macho? Umbea tu, umenichongea tu. Na wakati hizo hela nilikuwa tunakula mimi na nyinyi. Tulipokaa zindiko.
Utanioa.
Kwani sikuoe mpenzi? Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Unajua ukisikia mwanaume anakwambia sasa nimepata mwanamke wa ndoto zangu, ndio wewe. Wewe cha kufanya baby, mwambie mama ajiandae na harusi.
Kweli. Baby. Yaani unajua nini? Mimi hapa nimehangaika kote. Wewe hapo ndo mwanaume handsome boy.
Sijambia mzee unaona aibu.
Haki ya Mungu tena. Yaani hapo wewe hapo ndo mwanaume handsome boy.
Usijali baby, usijali.
Ah.
Mimi nitakuoa. Nitakuoa, wewe mwambie mama ajiandae na harusi.
Basi ule pale marafiki zangu pale mtaani wataona donge.
Hii harusi itafana. Unajua nitawalika wale matajiri wenzangu wote, yani atajaa magari pale kwenu.
Wewe
Uwanja mzima utachafuka kwa magari. Nitaalika matajiri wenzangu watakuja pale.
ndio baby.
Kwanza picha linaanza baby.
Ehe.
Hatutumii gari. Unajua tunatumia nini?
Ndio nini?
Farasi.
Kweli.
Jiandae na harusi.
Bwana mimi nitaita marafiki zangu wote ambao wamesema sitolewa. Ah, mimi pia.
Usijali. Kunywa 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 tuondoke. Kunywa kunywa tuondoke.
Kwani hapa hamna vinywaji vya 200,000?
Ombe 200,000.
Mm.
Ah, mhudumu kasema zimeisha.
Mhudumu, leta dorime.
Dorime.
Sasa baby, dorime tu.
Ah, dorime. Ah, niliagiza amesema zimeisha.
Ah.
Ila usijali, siku nyingine nitakupeleka sehemu nyingine. Sawa baby.
Cheers, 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 cheers. Bwana baby, mimi napenda.
Ila baby, muda umeenda.
Mm? Ah, ah.
Saa 7 alafu unajua kwenu mbali, nikupeleke na mimi niende nyumbani.
Na bwana baby.
Unajua nini baby? Namchosha sana mlinzi wangu kunifungulia geti.
Basi baby, hii ni mbia yangu.
Nitakununulia njiani, utaenda kunywa nyumbani.
Boma la Utete, la Utete, boma la Utete, utapeli na uongo wa mapenzi. Boma la Utete, la Utete, boma la Utete, tabasamu vimefichwa vingi. Boma la
Nataka nikupashe leo nikuta mwenzio. Maana nilikuta eka eka.
Eka kagani tena shoga?
Kuhusiana na wewe Mwafrika Kusini, wewe South Africa, na wewe South Africa. Maana ndo wa kwanza kwenda South Africa. Kwanza picha inaanza mwanao kaja kimya kimya, ghafla ghafla kama chafya.
We.
Kama chafya. Mimi narudi kutoka mizunguko yangu namkuta pale, naeleza mwanzo mwanangu, ile zeze talangu. Hapo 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 alijulikana ninaongea baraka ya umbea. Mimi tena pressure juu, ndoki nikasimamishwa. Mtoto kanijia juu nakwambia. Nimewekwa chini mtoto wa kike. Mama wao anawekwa chini na mtoto. Anaanza sasa, bibi mkubwa si hela zangu. Si nakutumia hela sijui, si kibanda kibanda, anapandisha kibesi.
Ya mtoto umemzaa mwenyewe atakuitia wazimu.
Aje kama kibanda si kinatusili, nikamwambia koma shika adabu yako. Nikatumia umama na mimi nikadinda. Nikasema hapa cha kufia hapa, maana wa South Africa muda wote hawakawii. Muda wote gaba gaba gaba.
Ai, wewe na dada umemchekea wewe na.
Nimetumia umama.
Yaani wewe unamchekea mtoto umemzaa mwenyewe kusumbua na uso. Angelikutamia huyo.
Wewe.
Ah, sio kwa mimi kwa sababu wewe. Yeye mtoto mdogo wa upande umemzaa mwenyewe na uso. Ah, wewe vipi?
Awe huko.
Shuga. Dada kile kilimo hivi.
Kilimo kinalipa. Kilimo kinalipa ndugu wangu, lakini inategemea na kilimo tunachokilima. Yaani inategemea na kilimo tunachokilima.
Lakini mpunga sasa hivi unakuwa
Sina hata muda wa kupanda mpunga ndugu yangu. Sasa hivi mwendo wa nyanya, nataka kupiga malosti. Malosti, vitunguu vitunguu. Ah wewe. Mimi sina, mimi naweza zangu kule kupiga vitu vyangu sasa kukata. Jua lishakuja.
Vipi, mitaa imekuchanganya sana, ni maana umechelewa.
Huku mimi sio mwenyeji.
Lakini haichangi, sio mbali sana, ni hapo ni nyumba ya pili tu hapo utakuwa ushafika.
Sawa.
Vipi, umetoka nyumbani?
Ah, nimetoka nyumbani.
Mama yupo?
Hapana, mama kwa kweli katoka.
Ah, kwa mama yako kuna namna nipasua kichwa sana.
Kwa nini?
Maana sasa hivi marejesho haleti, simu hapokei na hata ofisini haji kabisa.
Kwa hilo kwa kweli mamangu sio huko kwako tu. Hata mtaani pia ni changamoto hivyo hivyo. Yaani sometimes inakuwa mpaka ni kero, watu wanakuja wanadai, tunashindwa kujua ni vipi. Yaani anachukua kitu afu hatujui, hatuoni chochote anachofanya.
Yule ni mama yako kabisa.
Eh, ni mamangu.
Kabisa kabisa.
Mm.
Sasa mbona kama uko tofauti sana na wenzio?
Kwa nini?
Basi tu yani muonekano wako, the way ulivyo, tabia zako, japo kwa ufupi tu nilivyokuona, uko tofauti na wenzio.
Amna, ni vile kujielewa tu.
Okay.
Mm.
Sawa, okay. Leo muonekano wako umeolewa?
Amna bado.
Kwa nini?
Basi tu muda ukifika nitaolewa.
Muda upi? Kwa sababu muda ni vigezo tu ukiwa navyo. Mbona vyote kama unavyo nakufaa kabisa kuwa mke. Sasa ni muda upi huo mnaosubiri?
Amna, muda bado, ukifika nitaolewa.
Okay, fine. Sasa mimi naomba unipe ushirikiano. Kwa maana embu kama yeye basi kupokea simu zangu na kuja ofisini inakuwa ni ngumu, akupe hata wewe uweze kuniletea, maana sasa inakuwa ni changamoto. Zile pesa ni za biashara, inabidi zizunguke, alipe yeye, tuwape na wengine.
Sawa, nitajaribu kuongea naye, usijali kwa hilo.
Mimi nadhani kwa busara kwa nani anaweza akakuelewa.
Nitajaribu kukaa niongee naye.
Okay.
Mm.
Sasa si ungefika hata nyumbani kwa hata kinywaji.
Nitakuja siku nyingine, usijali.
Ah, kinywaji tu hata baraka bwana.
Nitakuja.
Sio mbali na hapa kabisa.
Jamani, nitakuja.
Haya, basi sawa.
Haya, kwa heri.
Haya, msalimie.
Haya, sawa.
Boba lenyewe gumu jamani. Sasa njoo mnisaidie kunitwisha tu.
We vipi? Nani akutwishi? Sasa wenyewe tunahitaji msaada hapa tukutwishe wewe.
Yaani mimi mwenyewe na shida ya kutwishwa, alafu nikutwishe wewe.
Hivi nyinyi watoto, mimi si sana dada yenu tena mkubwa wa kwanza ambaye nimeanza kuliona jua kabla yenu nyinyi.
Hata kama tulingani, kila mtu kaja na ndoo yake, achukue ndoo yake, atwishe aondoke.
Yaani nyie mnanijibu mimi au?
Sasa tumjibu nani? Kwani hapa kuna nani?
Alafu wewe ukiwa unaongea mimi taratibu usinishikie kiuno. Takufumua sasa hivi unijui wewe.
Eti
Sikia. Mtoto. Kuwa makini na mimi unavyonijibu. Unanielewa? Chunga kauli zako.
Hai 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 hai. Shogangu vipi?
Hey.
Vipi tena? Kuna nini?
Si hivi viburushuti. Nimemaliza kujaza maji hapa na vyombo viniwekea ndoo kichwani, vinaanza kunijibu. Jamani hivi vitoto shida nini hivi?
Kwa nini watoto wa siku hizi hamna adabu? Mnabishana na mtu mzima mnalingana naye huyu?
Hata kama silingani, kwani ana nguvu ya kujitwisha hapo mwenyewe?
Kwa hiyo hapo swala ni kujitwisha tu ndio mnamjibu mtu mzima. Nyie mnatujua sisi nyie? Na waulizeni nyie mnatujua sisi?
Tuwajue ili tupate faida gani?
Hebu njoni kutisha tuondoke.
Emsikia, weka kwanza ndoo chini hapa.
Udugu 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 udugu.
Watatia makofi yote nyie.
Udugu. Udugu acha.
Acha udugu. Acha udugu. Hii kesi watatupa kesi.
Wewe. Hey.
Hebu njoo nitwishe.
Ah, watatupa kesi, waache waondoke udugu, waache waondoke.
Wewe, yani udugu. Hivi unajua udugu yani
Waache waondoke udugu, watatupa kesi, waache wewe, jitwisheni nendeni. Jitwisheni nendeni. Tuna maongezi yetu watu wazima, kiangalie kilivyokuona.
Eti fyo fyo.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Haya, udugu wangu. Na wewe ndo tunaanza na wewe na waitu. Haya mama wakuja nyumbani kunialifu shughuli, wewe wakunificha shughuli mimi.
shughuli?
Wakushindwa mimi kunialika jambo mpaka nakuja mama yako.
Shughuli gani tena?
Hey, usitake kuniambia wewe hujui shughuli, hujui jambo mjini hapa.
Shughuli?
Shughuli kwenu kuna ndoa. Unachoshangaa nini? Kaja mama na miguu yake kaja kuniambia.
Udugu, naomba tu kwanza nikukate kauli. Kwetu kuna ndoa? Watoto ambao tunarundikana huko, wanaume, watoto wa kike, watoto wa kiume, hajulikani baba nani, mkubwa nani, kaka nani, dada nani. Sisi kwa kuna shughuli.
Nalijua vizuri.
Upo?
Nalijua vizuri na mamako aliyekuja ni mtu mzima na ana akili zake timamu.
Ambao
Kaja kunialifu shughuli, kaja kuniambia jambo. Na mimi udugu wangu unavyonijua sina baya, Kigoma kinakuja.
njoo bwana. Sasa hicho Kigoma njoo tu watu tufurahishe miuno basi.
Sasa kufurahisha vipi na aliyekuja ni mama yenu? Ina maana yule ni chizi.
Sijasema mama yetu chizi.
Sasa
Mama yetu unamjua ni mtu wa kwa hatuwezi jua.
basi ndio hivyo.
Sina, naomba tu niwekee tu ndoo kichwani nafikiri nalo tena.
Twende nikutwishe, twende nikutwishe na mimi nijaze maji. Mambo haya makubwa ya leo mazito.
Makubwa jamani. Sasa.
Hakuna cha makubwa shoga yangu, mapema tu papo kwenye jambo na mimi ngoja nijaze maji yangu.
Haya shoga yangu karibu.
We. Subiri hapo, subiri. Usinikimbie. Na ukisema ukimbie ndugu yangu naanzisha mbio na kupita nani nakusubiri mbele. Subiri hapo hapo. Sima unakimbilia hapo.
Mbona Bichiku tukikutana unanipa tabu sana? Kwani tatizo ni nini?
Hey, nataka unige mstakabadhi wa ile tumbo. Inakuwaje kuwaje ile tumbo? Maana mwezi wa pili tu kuhusu mimba umekimbia mpaka leo.
Yaani tukwambia kwa unajua kwa sababu mimi mtu wa issue, kwa sababu nitakuja nyumbani kwako wakati sina kitu. Mimi lazima nifanye issue, eh? Lazima nipate hela ndio nije kwako. Wewe ni mtu wa matumizi. Kama hivyo hali yako sio mzuri. Mimi nikija niko mitupu, je, utanielewa?
Yaani wewe mimba miezi miwili mpaka leo bado unaisingilia michongo. Mimi naishije? Na unajua mimi nina kijiji pale nyumbani. Naishije mimi, mbona unataka kunyausha mtoto wa mwezio?
Sina hela sasa, lazima nifanye issue kwa nikuletee hela.
Subiri. Nani tena jamani? Subiri nikwambie. Haya, msauzi. Msauzi. Sasa baba, si nimekwambia na hela yako nakutafutia nakupa. Nakutafutia babangu hela yako nakupa. Mbona unataka kunifanyia hivyo msauzi? Hela haja unaangalia kibampani hata mimi mama yako kweli unafikiri umejizaa. Nakutafutia hela yako nakupa ulipate kunitua ili zigo. Alafu kingine nilikuwa nakutafuta maana nilikuwa sikuoni, naona mambo yako yamekuwa mengi. Nitaka kuna issue nikwambie. Mdogo wako yule zemwa akapata mchumba. Kapata mchumba. Kwa hiyo sasa nimempigia mjomba wenu yule. Kule kijijini ili mradi aje mfanyie tena mambo fulani hivi, unajua sitaki kuzalilika. Mambo ya tohara. Aje kumfanyia tohara. Na mwenyewe nadhani unajua kama mdogo wako hajafanyia tohara. Nisije nikafezeka mama yenu. Nadhani unanijua, sitaki kuzalilika. Na jengine la pili kama sio la tatu, dada yako naye yule mambo ya naniliu, kwa sababu usije ukaona ugeni siku mbili hizi hapo nyumbani ukaja ukashangaa ukasema kwa nini hawajaniambia kama kuna ugeni, maana kaka mkubwa tena si unajua. Big brother. Kwa hiyo kuna ugeni unaweza ukatokea pale nyumbani, mambo ya kuleta tena barua barua, mahali mahali, mambo yakawa mwelele mwelele. Dada yako naye kapata mchumba kibosile. Awe anatembelea bataksi. Kwa hiyo ndio hivyo. Nakutafutia hela yako baba yangu. Nakupa hela yako nipate ili mradi nipate kuwa na mimi roho yangu imetulia. Sasa baba wewe, hili limeisha. Sio unanielewa? Narudi kwako. Hili limeisha. Nataka unige mstakabadhi wa ile tumbo. Inakuwaje? Maana tujaelewana. Nieleweshe nikuelewe.
Bichiku, mimi nafahamu kwamba ndio mna mzigo kama huo mjamzito. Lakini sio kwamba kwa mimi ni mtu wa mesheni sababu na mambo ya issue. Nipate hela ndio nije nyumbani kwako.
Kumbe unijue vizuri eh?
Ngoja. Ngoja basi kwanza, ngoja.
Niache tulia. Ovyo. Afadhali mnige unywa maji. Sasa hapa nisikilize vizuri. Nataka iwe hivi kila lukweli ikifika alfajiri. Miamala imesoma kwa simu yangu ndio tutakapoelewana. Hapa shaliga appetite ya kwenda ubanda. Safari sana. Toka.
Bichiku, yani kupewa ujauzito kama nimekubebesha dunia ndugu yangu, mbona unanitesa sana mwenzako, mimi sina raha. Kwa nini unanifanyia hivi ndugu yangu? Yaani kila ninapokutana na wewe mimi sina raha. Kwa nini unanifanyia hivyo mwenzako?
Na mishangingi na tabu hii. Yaani watoto si kwamba ukiwa nao basi tabu. Ukiwa na ujauzito tabu, mimi sina hata raha. Yaani ningekutana nawe tabu juu ya tabu. Matatizo gani Mungu? Nitue mzigo. Lakini sawa, umefanikiwa. Ubarikiwe. Ipo siku tu.
Boma la Utete. Mama analala, mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni, watoto wanagombana.
Shikamoo.
Marahaba.
We mama, mi nimechoka kuishi humu ndani. Nimechoka ekaeka za humu ndani. Mi nimechoka kabisa.
Ka? Eka eka gani mbona unataka kunitia eka eka?
Haya maisha siyawezi. Kama tuna kwetu.
Mbona unataka kunichanganya unajua? Kila unataka kunichanganya. Kwa hiyo unataka kusemaje kwa mfano?
Tuondoke kwetu.
Sikiza ngombe kama mwanangu, mimi nitaondoka. Mimi niko nitang'ang'ania hapa kwangu. Sema hapa katikati kuna kishughuli kinataka kuja hapa siku mbili hizi. Unajua mamako jinsi anavyoenda kaeka shughuli. Sasa unajua kataja kule nyumba, shughuli si yangu shuti ninapopatikia. Hata shughuli kwa mlangoni puani kwangu pwe. Niondoke.
Sitaki.
Ka ni utakio vipi? Utakio vipi? Yaani wewe usilipale kichwani. Sasa mimi nimekaa kimya na kubembeza bembeza mtoto kama yeye ukanitemia wazimu. Tusitaki, sitaki. Hebu kwenda kunitokee machoni mwangu. Usinivuruge mimi.
Ai, mbona bado hujanipanga udugu? Ai, mwenzako nakuacha.
Toka! Wewe chizi mtoto nimekuza mwenyewe utakuchanganya akili hapa. Watu shughuli. Yaani mimi nambembeleza anataka kujitia anataka kuletea wazimu. Tena usinitibua kabisa wewe. Wewe shughuli yangu niache na usi.
Ah, basi da joto bwana.
Kaka unashangaa kuhusu da joto? Yaani hii ndo da na ndo jiji la lawama. Kuhusu joto usishangae.
Ah bwana, nilo gari nilopanda bwana. Ngalangala. Kama punda. Mpaka nikajuza sasa ile nikitafika salama.
Kaka napata shida kukuangalia, yaani napata tabu kweli kukuangalia kakaangu.
Mjomba.
Upo?
Nipo, shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za siku?
Nzuri, za utokako.
Ah bwana, Mungu anabariki bwana.
Karibu.
Umekuwa.
Mjomba wise.
Huyu najua wewe yupo.
Kakuwa
Marahaba.
Jambo kweli mjomba kitambo.
Kanisumbua huyu.
Msumbufu hivi hivi unavyomuona miaka yote. Yaani usumbufu wake.
Ah, tayari sana.
Mama.
Nini?
Hii nini?
Wewe koma shika adabu yako wewe. Nini kuhusu nini?
Mjomba na kubwa.
Ovyo.
Mjomba na kubwa.
Ndio mimi kwa sitaka mimi eh? Kufezeshana namna hiyo.
Acha bwana watoto bwana.
Nenda ndani.
Mjomba.
Mjomba. Ah, mimi ndo nipo. Niko nitakwambia mimi ndo nipo. Wanakusumbua?
Ovyo. Ndio hivyo kwa akili hawana. Akili yani akili nyeusi sura nyeupe. Kufezeshana ndio mama kusataki. Sasa kaka, ashakumsoma tu. Naomba tu nikuelekeze. Mjomba wako yule ndio akakupigia simu mapema, najua nishafezeshwa. Nikakupigia simu mapema ili mradi sio mjomba yule jomba lako lile zemwa lile. Zumbukuku ulimwengu kwa huko. Juzi si jana kaniambia sijui mama, si nimepata mchumba, si na nini. Nikamuuliza mtume, mchumba wewe mmefanya chochote kitu? Oh, sijui ananipenda, si bado hatujafanya. Nikasema alhamdulillah kwa sababu anifezesha. Sasa kama unavyomjua, ana lolote si chochote pale alipo, mkono wa sweti.
Boma la Utete. Mama analala, mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Yajayo kwenye Boma la Utete.
Haipandi.
Afu mwizi mwizi wewe.
Ah, shida nini niambie, shida nini?
Mimi kuja tu nimekuleta mazingira yako, mambo ya bogi.
Yaani mkiambiwa mnue hata majani ya chai hamna hela, ila hela za kununua bangi mnazo.
Mtangutie mibawe mtoto, toka.
Kuogopa kwa chochote alafu na wewe. Masuala ya kutuletea kunguni sitaki. Kwani wewe unafua nguo zako, fua nguo zako.
Hiyo mifugo hiyo unaongea ongea nini sasa unachamba chamba umbe?
Wapi mkubwa wako anataka simu ndani tulale nje?
Baridi choma ndani.
Yaani umetangaza ndoa ndio kwanza tupo kwenye chumba sijatangaza kama mimi kuolewa jamani, ushatangaza ndoa kwa mtaani jamani. Serious.
Wewe usiletee noma sawa? Usiletee noma. Mimi najua noma huku na huku. Tumeelewa?
Haya, nikija huko kazini bosi nampaje hela yake.
Mama yangu kipe, mimi nilijua tu, yani nilijua.
Wewe kumbe unijui wewe. Nitafungua mgahawa nikuchinje kufanya supu nikuuze mbwa wewe.